Thabit ibn Qais ibn Shammas, hal araftani, mimi ndo Thabit, umenijua wewe? Kaambia naam. Akaambia nina salamu nataka nikupe, mpelekee Khalid ibn Walid. Salamu gani? Akamwambia lamma stushhidtu bil amsi, siku ya juzi nilipouawa, marra alayya rajulun min almuslimina fakhalaa dir'i, alipita Muislamu mmoja akanivua nguo yangu ya kivita akaichukua yeye, kisha akaificha katika mzigo wake, na hiyo iko katika muaskari kadha. Mwambie Khalid amtume mmoja kati ya Waislamu akaichukue nguo ile, huyu bwana ameificha, amedhamiria kuichukua yeye. Kisha baada ya hapo nakuomba usije ukasema hii ni ndoto tu ukaacha kuyafikisha, hizi ni salamu muhimu. Yule bwana alipoamka akaenda kwa Khalid, akamwambia Khalid, nimemuona Thabit ibn Qais katika vita hivi, ananiambia kadha kadha kadha. Khalid akamtuma mtu, nenda sehemu fulani aliposifu yule bwana. Akaenda pale mahali akaipata kweli nguo ya kivita, akaichukua. Kisha akaota tena usingizini, anamwambia ukienda huko mwambie Abu Bakr Siddiq, mimi nina deni, anilipie deni langu, na nina watumwa wawili waache huru, na mimi nawapa salamu Waislamu wote. Huyo ni Thabit ibn Qais, ameshakufa lakini anatoa salamu. Ulama tarikhi wanasema hakuna wasia uliotekelezwa wa mtu aliyekufa isipokuwa wasia wa mtu huyu peke yake. Khalid. Saidina Abubakar asema itekelezeni wasia wake hata kama alikufa. Huu wasia ni wasia wa haki, ukatekelezwa wasia wake na mwenyewe ameshakufa. Ndugu zangu, dini inahitaji maamuzi ya kishujaa. Vita hivi, Sayyiduna Salim Maula Abi Hudhaifa aliambiwa, wewe ni dhaifu, nakhsha an nuta min qibalik, tunaogopa watu watakuja kwa nyuma yako. Akasema bisa hamilul qur'ani ana in utitum min qibali, basi mimi nitakuwa sifai kitu, mbebaji wa Qur'ani gani mie kama mtapigwa kwa ajili yao, niacheni. Akachukua bendera akakatwa mkono wa kulia, akaichukua kwa mkono wa kushoto, akakatwa kwa mkono wa kushoto, akaizuia na vigutu vyake vya mikono mpaka akauawa Salim Maula Abi Hudhaifa. Alipouawa akaja Khalid ibn al-Walid anamuuliza kaifa haluk, anamwambia mimi nakuuliza wewe, hali ya Waislamu vipi? Sasa Waislamu wameshinda. Kamba Musailimatul Kadhab anasema ameuawa na Wahshi ibn Harb, anasema nilimuua mtu mkubwa Hamza, na leo namuua mtu muovu katika ushirikina Musailima. Sasa Waislamu wameshinda. Akauliza sahibi yangu yuko wapi? Nani? Abu Hudhaifa ibn Utba. Akamwambia na yeye pia ameuawa, amepata shahada. Akamwambia basi nizike pamoja naye nitakapokufa. Akamwambia huyu hapa chini ya miguu yako. Akamtizama, anamuona akishakufa, na yeye ndo nafsi yake inaanza kutoka na roho. Kisha anasema ma'an ma'an ya Aba Hudhaifa huna wa ma'an ma'an hunaka ya Aba Hudhaifa. Kweli hapa tuko pamoja Abu Hudhaifa, na kesho huko unakujua huko wapi? Huko peponi insha Allah tutakuwa pamoja. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unahitaji, Uislamu una tabu, Uislamu una dhiki. Na kutokea Uislamu ulipopewa jina la ujambazi, imekuwa kila kitu imekuwa matatizo. Waislamu wenzetu hawawezi kutusaidia kwa kitu chochote. Huwezi kupeleka nchi nyingine dola zaidi ya 1000 kwa mtu mmoja, na ukipeleka utaanza kufuatiliwa na utapewa majina ya ajabu ajabu. Imekuwa Waislamu ni lazima tufanye mambo yetu sisi wenyewe, na hapa ndipo panahitaji maamuzi ya kishujaa, maamuzi kama aliyoyachukua Sayyiduna Uthman ibn Affan mwaka wa 11 Hijria. Sayyidina Uthman alionyesha maajabu mbali na yale aliyoonyesha wakati wa vita vya Tabuk au vita vya Usra. Mtume yuko juu ya daraja, juu ya mimbar, anauliza nani atakayetoa mali yake kwa ajili ya Allah? Jeshi ni mfukara. Sayyidina Uthman akasimama akasema, ya Rasulullah, mi'atu ibl bi aqlasiha bi ahlasiha wa aqtabiha, mimi natoa ngamia 100, wametandikwa, wana vikalio vyao, wana kila aina ya mambo. Uthman ibn Affan akakaa chini. Bwana Mtume akashuka katika ngazi ya pili, akauliza tena, ni nani atakayetoa kwa ajili ya jeshi hili ampe Allah? Akasimama tena Uthman ibn Affan akasema, ya Rasulullah, mi'atu ibl, na toa ngamia wengine 100, biaqtabiha wa ahlasiha, kwa vikalio vyake na kila mujahaza iko juu yake. Akashuka kidaraja cha tatu, Rasulullah aliuliza, ni nani atakayetoa kwa ajili ya Allah? Akarudi tena Uthman akasimama akasema, mi'atu ibl, wangapi hao? 300. Wakati mmoja ananyanyuka yeye tu Sayyiduna Uthman ibn Affan. Haya ni maamuzi ya kishujaa. Mahala pa pesa, Pesa mnajua kama ilikaribia kumfanya mbwa kwa marehemu. Alikuwepo tajiri mmoja, alikuwa na mbwa wake anatembea naye kwenye gari siku zote, anampenda, anamnunulia nyama. Siku alipokufa alihuzunika, akapika mpaka biriani, watu wakaja kula, akauliza, sema kuna karamu ya mbwa wangu, kwa sababu alikuwa nikimpenda. Watu walisema hela hizi tungezipata tukatumia maendeleo yetu ingekuwa. Wakamshtaki kwa Sheikhul Balad, mzee wa mtaa. Alipofika mzee wa mtaa akamwambia huyu katoa karamu ya mbwa, akachukua bakora akamfuata, unalisha karamu ya mbwa? Akasema ni mbwa wangu. Akasema haiwezekani, unatufanyia israf. Bakora. Akamwambia subiri mzee wangu, mbwa alinihusia kabla ya kufa. Alikupa usia gani? Akasema nikifa nakupa milioni jinei. Hizi jinei milioni 1 paundi, fanya shughuli zangu mimi za maziko, walishe watu, na nusu yake mpelekee mzee wa mtaa atazitumia. Na mzee wa mtaa ni mwenyewe wewe, umekuja hapa na rafu zote unataka uzikose. Akasema hey, almarhum bi wale, akauliza marehemu kasemaje? Mzee wa mtaa anauliza almarhum bi wale, marehemu kasemaje? Maana marehemu mbwa kasema nini? Yani nusu milioni zangu, yasema akadu la usaddiqu udhuni, nimekaribia kwamba siamini masikio yangu, mbwa marehemu. Hataki tena kumuita mbwa, naona ataambiwa basi nimeghairi. Marehemu kasemaje? Marehemu kasema nusu milioni ni za kwako wewe. Akasema nyie mmenisumbua bure, huyu mbwa wake anaweza akafanya anavyotaka, nendeni zenu. Akawapiga bakora wale waliomuita sasa, akamwambia nendeni zenu. Ikabaki nusu dakika tu aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskinhu fil janna. Maamuzi ya kishujaa katika hela yanahitajika, kwa sababu kila mmoja anazitaka, kila mmoja anazihitaji, lakini ukimpa Mungu hujapoteza, umewekeza. Ndo Sayyidina Uthman katoa ngamia hao, kisha akaenda zake nyumbani kwake, akarudi akiwa katika fuko amejaza 1000 dinari min dhahab. Akamfuata Mtume akamwambia, hizi ya Rasulullah. Akasema Mtume, wallahi ma darra bi Uthman ma faala ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru atakachofanya baada ya leo. Allahumma ighfir li Uthman, ya Rabbi msamehe dhambi zake Uthman, ya Rabbi ighfir lahu ma kana wa ma huwa kainu ila an taquma as-saa. Msamehe. Mtume alifurahishwa na nini? Alitoa maamuzi ya kishujaa. Sisi tunashindwa kutolea maamuzi ya kishujaa. Shilingi 10,000 tu iko mfukoni hapo. Sasa hii nikiitoa hapa bajeti yangu yote imekwisha kuisha kupanguliwa. Toa maamuzi ya kishujaa sasa hivi. Kama kweli ni mwanamume kweli tutaona. Sasa kuna rijalun na kuna dhukur. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Mfano wake ni Sayyidina Uthman ibn Affan. Wa iqami sala wa ita'i zaka. Waislamu waliokuwa wanakuja kwa Mtume wanalia, hawana cha kutoa. Unaambia Rasulullah, tusaidie, ututolee. Anasema mimi sina cha kuwatolea. Tawallau, wanaondoka kwa Mtume. Wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hasanan alla yajidu ma yunfiqun. Hawana cha kutoa, wanalia. Waislamu wenzetu walobi hawana cha kutoa, wanalia. Sisi tunacho na hatutoi, na kulia pia hatulii. Tunaweza tukilia baada ya kutoa, maana mwingine anaweza katoa kwa sababu kuna watu wanamtizama, wasiponiona natoa hawa watanisimanga mtihani, wacha nitoe. Alafu wakifika kwake huko ndo wamenitia hasara kweli kweli, 100,000 nzima nimeitoa pale, do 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 do, hasara kubwa. Hapana, toa kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hicho unachokitoa. Hawa watu wa markazi wanafanya kazi kubwa, wameandaa mambo mengi na programu hizi zote. Hakuna msaada kutoka Libya wala kutoka Qatar wala kutoka wapi, wafadhili ni wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Pesa zitoke katika mifuko yetu tufanye. Sayyidina Uthmani amejitolea, yuko wapi Uthman mwingine? Angalia katika mwaka wa Ramada, mwaka wa 17 Hijria, mpaka Sayyidina Umar alibadilika rangi. Wanasema alikuwa mzuri wa sura, lakini kwa sababu ya ukame wa siku hizo ikabidi Umar anakula vyakula vya kukauka mpaka tumbo lilikuwa likitoa sauti krr, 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 na yeye alikuwa akiniambia sawiti au la tusawiti lan tadhuqi lahman hatta yashba atfalul muslimin, toa sauti usitoe, huonji na nyama maadamu Waislamu hawali na wewe usile. Ni kwa sababu ya njaa ya wakati ule. Waislamu wanakwenda kumlilia Uthman ibn Affan, wanamlilia Umar ibn Khattab, wanawalilia masahaba, tufanye nini? Njaa imeingia. Sayyidina Umar akamwambia tulieni, natarajia kheri kutoka kwa Allah kabla ya magharibi ya leo. Ukaingia msafara, una ngamia 1000, umebeba mafuta, umebeba tende, umebeba ngano, ule msafara wote ukaenda ukapiga magoti katika nyumba ya Uthman ibn Affan. Matajiri wote wakakimbilia pale, wanamuuliza Uthman, bikam nurbihuka, tukupe faida ngapi? Sema tuuzie tukauze huko. Uthman akamwambia kam turbihuna, ni mtanipa ngapi? Kwani akamwambia nu'tika bikulli dirhamin dirhamain, kwa kila dirham moja tutakupa mbili. Akasema laqad a'tani akthara min dhalik, yupo alionipa zaidi, ongezeni. Akasema thalatha tutakupa. Akasema akanipa nyingi zaidi, ongezeni. Akasema khamsa tutakupa tano. Wasema amenipa zaidi ya hizo mwenze, ongezeni. Wasema hatuwezi kuinzia tena zaidi ya hapo, hatuwezi, na tunaamini hakuna tajiri anayeweza kufanya biashara hiyo pamoja nawe. Matajiri ndo sisi sisi tunajuana, usituambie ni nani huyo aliotoa zaidi ya hizo. Kakupa ngapi? Wasema yupo alionipa 10 kwa moja. Nani alioweza kukupa 10 kwa moja? Akasema Allah. Anasema man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha. Na hapa msafara huu wote ni chakula cha maskini na mafukara Waislamu waliokuwa na njaa hapa, hakiuzwi, not for sale, hakiuzwi. Naam, hakiuzwi. Nani huyu? Uthman ibn Affan katoa msafara wa ngamia 1000 wote katika jihad fi sabilillah. Kuna siku nilibahatika kufika Uturuki, niliwahi kuona jambo ambalo zamani nilikuwa nikilisoma tu katika historia. Nikawahi kumuona mtu Mturuki mmoja ametoa mali yake yote kwa ajili ya dini, yote, wallahi alazim, yote ametoa. Anaanza tena upya kutafuta mali. Ile akaunti yake kama alikuwa na milioni 9 ngapi, alikwenda kuzitoa zote kwa sababu ya dini. Sasa Waturuki ni watu hodari sana sasa hivi, wanajenga vyuo vikuu, wanautumikia, wana mambo makubwa wanafanya. Nayo haya ni maazimio na maamuzi ya kishujaa walioyachukua na walioanza kuyafanyia kazi, na inafanya kazi sasa hivi. Katoa Mturuki mali yake yote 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 alokuwa nayo kwa ajili ya dini. Anasema vijengwe vyuo vikuu, watu wasome. Limadha? Lianna almarakata marakatu alilm. Sasa hivi vita ni vya kusoma tu, hakuna vita vingine. Waislamu tuache mizozo ya kuzozana isiyokuwa na maana, tuache mambo ya ubishani uliokuwa hauleti faida, tuungane kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jamia, tuwape wanaohitaji, tuendeleze dini yetu, tuchukue mashujaa, tuchukue uamuzi wa kishujaa kwa sababu ya dini. Dini inaharibika mambo, kila mmoja anatakiwa achukue uamuzi wa kishujaa juu ya matendo ambayo anaweza akafanya kupeleka mbele dini yake. Tizama Uthman ibn Affan akawa ni mwenye kutoa vitu vyote hivi katika utawala wake. Hakuna wakati uliokuwa na neema kama huo. Ilifunguliwa Kazakhstan, Turkmenistan, Samarkanda, huko kote mpaka ukafika Uislamu Cyprus na Shamali Afrika North, Uislamu kaenea huko, mali zilikuwa nyingi, watu walineemeka. Tizama watu wakishiba hufanya kufuru. Mwisho wakamfuata Uthman ibn Affan wakamuua. Idha shabi'u batiru, watu wakishiba hufanya kibri. Wakamnyang'anya mpaka ruksa ya kwenda kunywa maji katika kisima cha Roma ambacho aliyekinunua ni Uthman ibn Affan. Akazuiwa mpaka kwenda kusali katika msikiti wa Mtume ambaye aliuongeza ni Uthman ibn Affan. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionekana katika ndoto kabla ya kifo cha Sayyidina Uthman, akamwambia, ya Uthman, satuftiru al-yawma indana, leo utaftari pamoja nasi. Watu watakuja kukutaka uivue kanzu yako, usiivue, utakufa Uthman. Sisi tunakusubiri huko. Unasubiriwa na hii kazi yote ya ushujaa aliyoufanya, ataondoka hivi hivi duniani? Hawezi kuondoka. Na mali ambazo tunazihitaji ukizitoa, Mungu atakupa badala yake, kwa sababu katika benki ya Mwenyezi Mungu kumeandikwa ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqi, mlichokuwa nacho nyinyi kinamalizika, mnachompelekea Allah kinabaki. Anfiqu, toeni popote atakaposimama amiri akisema toeni, jamaa sisi hao wanapenda pesa, michango michango michango, hiki tunafanya kwa ajili ya Allah.
Mwenyezi Mungu anasemaje? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhamu ajra. Na hela, hakuna kitu kinahitaji maamuzi ya kishujaa kama hela. Kwani Mtume anasema afdalu sadaqa an tatasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr. Sadaka bora ni ile ambayo uitoe wakati wewe mwenyewe unahitaji, unatarajia kutajirika, unaogopa ufukara. Hiyo ndio sadaka bora. Usingojee mamilioni na kuning'inia unasema sasa hivi zinawafaa watu wa markazi hizi, markazi zimekuwa nyingi. Pale pale una kidogo tu, tena ni mzima, kwa sababu mtu akiwa mgonjwa hata kifo anakikumbuka sana. Akisikia adhana huko, kwa baraka ya muadhini huyo, ya Rabbi niponye, kwa sababu imani inapanda akiwa mgonjwa. Lakini akiwa mzima, pale ndo anatakiwa atoe sadaka, pale ndo anatakiwa ndo afanye maamuzi ya kishujaa, na maamuzi yenyewe ni kummegea Mwenyezi Mungu kitu. Abu Talha aliposikia ile aya inasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, akasisitizama mali anazozipenda nini, sema Rasulullah, bairuha, hili hapa shamba langu nalipenda sana, chukua, nimeshalitoa kwa ajili ya Allah. Bwana Mtume akalichukua akasema ij'alha lilaqrabin, wape watu wako wa karibu. Mwingine akatoka pale akaangalia mali yake anayoipenda, Sayyiduna Abdullah ibn Umar akasema mimi sina ninachokipenda isipokuwa huyu jaria, akiitwa Marjana. Jaria huyu alikuwa mrembo na mzuri, mtumishi wake nyumbani, jaria wake milki yamin, sema ninampenda sana, ndo katika vitu ninavyovimiliki, lakini kuanzia leo maadamu Allah anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, namtoa, yuko huru kuanzia leo. Akaondoka zake huko. Mwisho alikuwa kila akimuona huko anasema lau ningeweza kuirudia sadaka yangu ningemuoa mwanamke huyu. Abdullah ibn Umar alichukua maamuzi ya kishujaa, ndio maana huko mitaani mwisho akamuozesha nani? Nafi' Maula Abdullah ibn Umar, akamwambia wewe mwanangu muoe huyu. Maamuzi ya kishujaa aliyachukua kwa mali au kitu alichukua mikimiliki. Tizama Sayyidina Abdullah ibn Umar huyu huyu alitamani samaki siku moja kutoka Makka. Samaki huyu akatafutwa mpaka kupatikana, ilikuwa tabu. Alikuwa Abdullah ibn Abbas. Samaki ameletwa, amekangwa vizuri na mkate umeshapakwa vizuri, anapewa chakula chake, anamwambia sasa kula, ulikuwa unatamani muda mrefu. Wa idha bilbabi yutraq, mlango unagongwa. Man tariq? Anasema faqir miskin bilbab yasal, fukara anahitaji, sijala kitu. Abdullah ibn Abbas anasema chukueni samaki huyu mpelekeni fukara. Mtumishi wake anauliza, muda wote huo nimehangaika simpati samaki kutoka Maka, nimempata sasa hivi unamtoa? Akamwambia mpelekee, usiulize maswali mengi, kwani ninaikula mimi au wewe? Peleka. Akampelekea, lakini mlangoni akamuona fukara mwenyewe anahitaji, akamuuliza nini unahitaji? Akamwambia sina chakula, ninahitaji chakula. Akatoa dirham 3 alizonunulia samaki akampa. Kisha akarudi na samaki kwa bwana wake, akamwambia kula. Abdullah bin Umar, mbona umerudi naye? Akamwambia nishampa hela. Kwani yeye alijua kuna samaki huku? Si hali yake sadaka tu, endelea kula. Akamwambia la, rudi naye samaki na hela ulizompa mwachie. Nilimsikia Mtume anasema mwenye kuahirisha matamanio yake akampa mtu mwingine, Mwenyezi Mungu anamsamehe dhambi zake, na mimi nataka kusamehewa, mpelekee samaki na hela zake. Hawa ni watu walijua maana ya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sisi tunachokipenda nini? Tunapenda hela. Sasa hebu tuzitoe. Mko tayari inshallah? Hiyo inshallah kidogo. Mko tayari inshallah? Bado sijasikia vizuri ndugu zangu Waislamu. Mko tayari kutoa hali zenu zote, mali, nafsi kwa ajili ya Allah? Wallahi wako tayari Waislamu. Amiri wakati uko wapi? Maneno ni sawa sawa na viboko, vinaathiri pale anaposikia mtu au anapopigwa viboko vile, na hawa wameshaathirika. Ukiwaacha sasa hivi, baadaye itarudi tena vile vile viboko, ushavisahau, unarudi mtundu kama zamani. Kwa ajili hiyo, Manga na amiri wakati sasa hivi ni wakati wa kukusanya kile walichotoa Waislamu, na hicho ni benki yenu katika Banku Rahman. Msije mkawa kama yule bwana alotaka kuuliza el marhum bi ule, mkawa mnazisujudia hela na pesa, mkaacha miradi ya Kiislamu haina wafadhili. Huu msikiti sijui ni mwaka wangapi sasa hivi, hatokezei mtu mmoja tajiri akamaliza mambo haya kesha. Angalau hapa tukawa kila mwaka tunapokea wageni wanapumzika vizuri na joto. Lakini Uislamu sio maskini kama hivyo. Lazima tuchukue maamuzi ya kishujaa, na maamuzi yenyewe Anfiq ma fil jib yatik ma fil ghaib, toa kilichokuwa mfukoni, kilichokuwa mbali kitakuja tu. Hichi ni kitu mujarrab, kwa sababu ni dua maalum ya malaika. Bwana Mtume anasema ma min yawmin yusbih illa wa malakan yanzilan, siku yoyote asubuhi wanashuka malaika wawili. Mmoja anasemaje? Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabbi, mpe mwenye kutoa mali zake badala ya kile alichokitoa. Wayaqulu al-akhar, mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Rabbi, mpe mwenye kuzuia maharibiko. Dua nzito hizi mbili wanaomba malaika, mmoja kwa watoaji. Leo ukitoa wewe dua ya malaika, ati, mpe, munfiqan, aliyetoa, khalafa, badala ya alichokitoa. Sasa badala ni hela, badala ni chochote kitakuwa mbadala wa ulichokitoa, na kile ambacho utakizuia na uwezo wa kutoa upo. Malaika anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, mpe maharibiko. Na ulama wakasema inawezekana maharibiko hayo mpaka afya yako, mpaka nyumba yako, mpaka gari yako, mpaka kiwanja chako, mpaka kila maharibiko, alhasil kwa sababu ya kuzuia. Toa kwa ajili ya Allah, uombewe dua na malaika, kwani malaika ni kaumu ya watu ambao la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Ikhwani, mimi hapa nitakuwa nimekoma kwa sababu wakati unatupeleka, na nimpishe amiri wangu wakati na maamiri hapa wamejaa, ili wapate kufinalize habari hii, na mimi nikae kitako ninywe maji.
Takbir! Takbir! Bado Sheikh Othman Maalim miongoni mwa maulama wetu wakubwa tunawategemea, tunajifunza mengi kutoka kwao na ilmu aliyotupa leo ni kubwa. Tumpongezeni kwa mapongezo ya dini ya Kiislamu. Takbir! Takbir! Furaha nilionayo, kijana mmoja ambaye yeye ameamua kuanza kutanguliza katika bahasha 50,000, alinipa mbele tu hapo ya kibla, na anasema matatizo yake ni mengi, lakini moja, huu ni mwaka wa 4 toka aoe, Allah hajambariki mtoto. Kwa hiyo katanguliza hili, na kwa maneno yaliyosemwa na shekhe wetu Othman Maalim, biidhnillahi karim, na dua tutakayoiomba hapa na wote watakaotanguliza kwa namna hii itakuwa kabulena inshallah. Semeni inshallah. Takbir! Bado sijaridhika nazo takbiri zenu. Kunja ngumi, tikisa mkono, tikisa mkono, kohoa kidogo, kohoa kidogo. Takbir! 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 Bahasha zilizogawiwa, bahasha zilizogawiwa. Mama mwingine naye pia akatanguliza. Sheikh Othman, hizi kamati, kumradhi kwa mkono wa kushoto. Tunaomba hiyo mifuko inayopita, utaratibu mzuri ni huo, ziingizeni hapo. Lakini kama hujapata bahasha, unataka pia we tumbukiza tu umo umo ndani ya huo mfuko. Himiza kwa haya.
Allah, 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 furaha ni kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Lakini mimi kabla sijakaa kitako, kuna ayat bayinat kutoka katika suratu Dahr. Subhanallah, tuzisome tupate kuzisikiliza ili tuwe tunafurahia na kusikia nagham hii ya ayat almubarakat. Mwenyezi Mungu wakati aliposema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman raq Wahullu asawira min fiddatin wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Allahu akbar, Allahu. Vipi ukikompea hii na wallaqimati laqma walmubadhirati dharwa?
Tofauti.
Ukikompea maneno hayo ya Rahman, allama alquran, khalaqa alinsan, allamahu albayan, lakini ndani yake hapa kuna message kubwa kwa wale ambao wametoa kilichokuwa chao, jannatan wa harira, wana pepo na hariri. Lakini la kushangaza na la ajabu kubwa, nasema yatufu alaihim wildanun mukhalladun, hao ni watumishi wa hao watoaji mali zao, wanawazunguka wakiwatumikia huko. Idha raaitahum, ukiwaona, hasibtahum lu'lu'an manthura, utadhani ni lulu iliyosafishwa. Lulu tunaijua, na hapa yupo Amiri Lulu, Mungu amweke. Amiri Lulu ni mmoja katika watu waliotuhamasisha sisi vijana kufanya kazi hii ya dawa. Mungu amweke Amiri Lulu na maamiri wote wengine. Sasa lulu ya huko anayoijua Allah subhanahu wa watakuwa kama lulu. Sasa mtumikiwa sijui atakuwa kama nini, kama mtumishi wake ni kama lulu. Ya Rabbi, usitunyime hayo.
Amin ya Rab.
Huko kuna wake wazuri warembo, na sote tunawataka, au yupo alikuwa hataki? Mmoja ameitikia kabla sijamaliza, lakini ni kweli, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hurul ain wa peponi yura mukhu saqaiha min warai lahmiha, miundi yake inaonekana, ile ubongo wa miundi yake kutoka katika nyuma ya pazia kabisa.
Allah
Unamuona alivyokuwa mzuri na mrembo, lakini hapatikani bure bure huyo, na sote tunawatamani.
Allah Allah.
Alipita mmoja katika washairi akawakuta wanawake warembo hapa duniani, akasema subhanallah, inna nisaa shayatinun khuliqna lana, hakika wanawake ni mashetani tulioumbiwa sisi. Wa a'udhu billahi min sharri shayatina, na mimi namwomba Mungu anikinge na shari za mashetani hayo. Huyu alikuwa mshairi. Yule mwanamke alikuwa anapita pale akasikia, kumbe na yeye alikuwa mshairi zaidi kuliko yule bwana. Maana wanawake nao sio kidogo, wakisema wanaweza, wanaweza kweli mambo mengine, lakini hawafiki katika kima. Wasiwe ni wenye kuharibu katika mila na thakafa ya Kiislamu. Maana Khansa alimtoa makosa Hassan ibn Thabit katika mashairi, beti mbili tu za Hassan ibn Thabit. Khansa alimtoa makosa manane Hassan ibn Thabit katika beti mbili tu. Ujue kwamba wanawake walaisa dhakaru kal untha, mara nyingine na wao ni wakali. Kisha aliulizwa Jarir, man ash'aru nnas, ni nani aliyokuwa mshairi kuliko wote? Akasema ana laula al-Khansa, ingelikuwa si Khansa ingekuwa mimi ndo hodari wao wa mashairi. Khansa alikuwa mwanamke, aliishi katika ujahilia, akaishi katika Uislamu kama Hassan ibn Thabit. Basi yule mwanamke aliposikia anaambiwa nisau shayatin khuliqna lana, akarudi nyuma akamwambia bali nisau rayahinun khuliqna lakum, wanawake sio mashetani, wanawake ni merehani. Unajua mrehani ni mti mmoja unanukia hasa ikifika jioni. Sasa bali nisau rayahinun khuliqna lakum, wanawake ni merehani iliyoumbwa kwa ajili yenu wanaume. Wa kullukum yashtahi shumma rayahina, na nyote mwaongo mnamtamani kumshumu mrehani. Mnahitaji mwanamke hapa duniani na kesho akhera. Mungu atupe wanawake wa kheri, Mwenyezi Mungu atupe hurul ain. Basi watumikiwaji wa peponi sijui watakuwa kama nini, kama watumishi wao, kama lulu iliyosafishwa. Basi Mwenyezi Mungu atukusanye pamoja na Bwana Mtume katika pepo hiyo ya thamani kubwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nyingine kuna nambari za simu ambazo utatumia Zantel kwa Easy Pesa na Tigo. Hizi nambari Sheikh Othman ni zipi?
Namba zenyewe Tigo Pesa namba 0715 727757. Hizi Pesa 0777 52 70 20.
Ahlan wa sahlan, marhaba. Assalamu alaykum assalam wa rahmatullah. Hizi pesa 0777 527020, Tigo 0715 727757. Wale wanaotusikia kupitia redio, kupitia wapi, ni fursa yao na wao kutabaruk, ili wasiachwe nyuma katika kuzipata fadhila hizi, waingie katika mjumuiko wa dua ile ya malaika, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabbi, mpe aliyetoa mbadala ya alichokitoa, wa a'ti mumsikan talafa, aliyezuia na anacho cha kutoa na dini inaharibika, mambo yanasimama, hataki kutoa, basi malaika wamemwapiza. Ndugu zangu, kwa haya machache narudisha kipaza sauti kwa ndugu yangu Juma Mmanga, na namwomba sasa hivi asisimamishe tena, niambie nikae.
Una radio. Ni mshukuru, nimpongeze na nimwombee kwa Allah Jalla waala Sheikh Othman Maalim, baraka, rehma, maghfira za Allah zimiminikie kwa wingi na familia yake. Moja kwa moja tuchukue nafasi nyingine kumshukuru Muumba mbingu na ardhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila nyingi na kumwezesha mgeni wetu ambaye tulikuwa tunamtarajia kuwasili. Alhamdulillah bi ni'mati, tayari ameshawasili katika viwanja hivi vya ijtimai. Ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dr. Aman Abeid Karume, Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zanzibar, ndiye aliyewasili kwa minajili ya kuja kutuakhirishia shughuli yetu. Haifungi, anasema yeye haifungi, anaahirisha kwa sababu anataka mpaka ile asubuhi watu waendelee. Na katika jambo jema kwamba mambo yanakuwa yanamtanza tanza, hatuko naye hapa, lakini yanayotokea hapa yote anayasikia na anayaulizia, kuna nini huko, kuna lipi, shekhe fulani kasema hivi, na kama vile vile anakuwa anataka ufafanuzi. Twamshukuru, twamwombea Allah ampe afya njema, baraka, azidi kung'ara yeye na hurlaini wake, inshallah tukutane naye ndani ya pepo ya Jannatun Naim. Tuwapongeze vyombo vya habari mbalimbali ambavyo wamekuwa wakirusha moja kwa moja matangazo haya. Radio Nur, Radio Anur ya Zanzibar 96 nukta ngapi Sharashi? Samahani, kumradhi, 92.6 FM tuko nao, lakini Radio Kiblatin hal kadhalika tunao. Tuwashukuru pia Wanadhana FM moja kwa moja tunao mpaka visimamo vya usiku. Kwa upande wa vyombo hivi vya Zanzibar. Tanga 94.5 FM Radio Nur moja kwa moja, ndugu zetu wa Tanga, Tanga yote ile, Mombasa, Unguja Kaskazini, Pemba nayo, Kiblateni nao pia tunashirikiana nao. Allah avijaze nuru vyombo vyetu vya Kiislamu, avipe nguvu, vitawale, viweze kukua kufikia ulimwengu mzima biidhnillahi karim. Na habari njema ambazo nilizozipokea nikiwa kama amiri wa vyombo vya habari vya Kiislamu kwamba Radio Kheri FM insha Allah inategemea kuingia katika internet. Kwa maana hiyo, aliyekuweko Uingereza na Marekani, wacha Zanzibar, ataisikia kupitia internet. Takbir! Nirudie tena nambari za simu ili wale wasikilizaji ambao wanatusikiliza hivi sasa kupitia vyombo vyetu hivyo ambavyo nilivyovitaja, na labda kama kipo ambacho nimesahau kukitaja kumradhi, lakini upo na inshallah tunashirikiana pamoja. Waliokuweko huko na nyinyi mliokuweko hapa kuendeleza harakati hizi, mtatumia nambari za simu zifuatazo: 0 7 1 5 7 2 7 7 5 7. Hii ni Tigo Pesa. Ukirusha hata 500 utaikuta kwa Allah insha Allah. Nairudia tena 0715 72 77 57. Ize Pesa ni 0777 5 2 7 0 20. Kwa lugha fasaha ni 0777 52 70 20. Hizo ndizo nambari ambazo unaweza kutumia katika kutuma kile chako unachokikusudia kwa Allah inshallah. Wakati umewadia na dakika zinazidi kutuacha mkono, na mgeni wetu tuliomtarajia on time kwa wakati ule ambao tumeahidiana naye kafika, na kama mnavyomuona hapa, nazidi kumwombea dua na baraka. Nataka hatujamkaribisha, kaingia akatusalimia, sisi tukatupa mikono, lakini nyinyi Waislamu hamjamkaribisha. Mko tayari kumkaribisha? Mko tayari kumkaribisha? Nataka tumkaribishe aone kwamba kweli ndugu zangu wamenikaribisha. Gawa mapande yale yale, na tunataka kuangalia nguvu zile zile, nani atamshinda mwenzake. Tunakwenda na wanaume pale, hapa na kule mwisho, sawa eh? Tunaanza kushoto, nguzo mbili. Takbir! Hiyo mheshimiwa, ni tunakukaribisha wewe kwenye mambo mbalimbali. Watu wanakaribishiana, watu wa siasa wana salamu zao, wanakaribishiana kisiasa siasa. Sisi hapa ndo salamu zetu na karibu zetu. Katikati hapa, takbir! Mmepigwa vijana kwa mara ya pili. Mwisho huku, takbir! Kina mama, takbir! Wanaume wamepigwa. Kohoa kidogo, kohoa kidogo. Takbir! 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 Nafikiri umeipokea. Naam. Basi sasa naomba nimkaribishe Sheikh Said Suleiman Nofel, yeye aje atusomee Qur'ani angalau aya tatu au nguvu yake tano. Tuendelee na ratiba katika hili la uakhirishaji. Nofel, falyatafadhal.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من النار على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Adhim. Huyo ni Sheikh Said Suleiman Nofel na Matayasar Qurani ambayo kifua kidogo kilianza kugoma mwishoni, lakini miongoni mwa walimu wetu ambao wanatufundisha hukumu za Qur'an, tajwidi kwa ujumla. Allah ampe umri na afya njema. Kwa idhini yako Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Aman Abeid Karume, napenda uniidhinishe nisome ratiba katika uakhirishaji wa ijtimai yetu nyakati hii. Mara baada ya kusikiliza Qur'ani tukufu ambayo Nofel, amiri mkuu wa jumuiya hii kwa ya Zanzibar, Amiri Ali Khamis, yeye atamkaribisha amiri mkuu wa Afrika Mashariki Sheikh Mzee. Katika kukaribisha kwake huko Sheikh Mzee naye atazungumza mawili matatu. Atatumia fursa hiyo hiyo kumkaribisha Mufti, lakini Mufti katuma kijana wake. Yeye tutasema ni kijana wake, lakini sisi tutasema ni shekhe wetu Sheikh Fadhil Suraga. Sheikh Fadhil Suraga mawili matatu atakayoyasema itakuwa ni fursa ya kumkaribisha kiongozi wetu, mtetezi wetu aliyetutetea kwa takriban miaka 10, aliyetuachia amani na utulivu tunaoendelea kudumu nayo hivi sasa, ambao wengine wanaiendeleza. Takbir! Katika hili Allah atamlipa na insha Allah itakuwa ni sababu ya uongofu kukutana naye ndani ya Jannatu Naim. Mbona amina ndogo? Semeni amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Katibu wa Markaz fi Sabilillah Tabligh Markaz Zanzibar, Mwalimu Hafidh Jabu, wasaa wako. Alhaji huyo.
Wabarakatuh.
Maji haya. Maji haya.
Ngoja tulia, tulia, yanakuja, tulia. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa baad. La mwanzo ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ino mfumo wa nini vile mnaniambia?
Serikali ya Umoja wa Kitaifa. Na yeye ndio mwanzilishi.
Ewa. Na sio yeye tu mwanzilishi. Jumuiya hii ndiyo mbali na mambo mengine, lakini tuliwakutanisha hapa,
Takbir!
wakapeana mikono hapa
Na zikaandikwa kwenye internet.
na zikaandikwa kwenye internet, na kwa hilo ndo limeleta baraka mpaka sasa hivi, alhamdulillah. Bahati nzuri leo tumekwenda kumtaka aje kutufungia ijtimai yetu, na kwa kweli alikuwa na mambo mengi, lakini tulikuwa tuko tayari kughairisha ijtimai kama hatukumpata. Akatwambia hapana, nina safari na kwenda Dar es Salaam, itavokuwa hata kama sikumaliza basi nitaacha kidogo, nitakuja maliza hiyo kazi alafu nitarejea. Haya yote inaonekana ni mapenzi, na si mapenzi ya jumuiya tu, ni mapenzi kwa Waislamu, kwani jitimai inakushana Waislamu wote wa Unguja na Pemba, na ndo wenyeji pamoja na nchi nyingine. Mtaniamini na kukubali katika marais wetu wa nchi hii, basi Mheshimiwa Karume yeye ndio tuko pamoja naye katika asilimia hazipungui 80, na yeye ndo aloufungua woga, kwani tunaelewa viongozi wetu walikuwa